Kwa tumetumwa dukani, tunavyoenda tukamkuta pale darajani hapo alikuwepo anaongea na watoto wawili. Si wale watoto tulikuwa tunawajua, kwa hiyo tukaambia twendeni tuongozane twende dukani wote. Tukaenda dukani, tunavyorudi tukakutana naye tena amesimama kwa bibi askari, nyumba ipo hapo. Akatuambia nyewe watoto njoeni. Tukaenda pale, akaanza kutuambia yeye ni askari. Akasema hivi kwamba kwa ajili gani tunatembea usiku? Tukamwambia hivi tulitumwa dukani. Akasema nyumba yenu iko wapi? Tukamwonyesha hiyo hapo. Akasema hivi haya twendeni, wale wengine wako wapi? Tukamwambia tuliwacha dukani. Tukaongozana naye mpaka pale mbele, tukakutana nao wale, akatuchukua wote, tukaenda mpaka kwenye mwembe upo pale juu FIFA. Tulivyofika pale akasema hivi kwamba wale wadogo wale, akawaambia hivi nyie mkawaite wazazi hao hapa, waambie waje hapa kwenye kata yani ya pale FIFA. Tukasema si akatuambia tuende naye, akatuambia si tuongozane tuende naye kule. Yeye wale watoto akawatuma. Tukazunguka hivi tukakutana na mtoto mwingine. Si tulikuwa tumjui huyo mtoto, akamwambia na yeye kwa ajili gani unatembea sasa hivi? Akasema nimetumwa na shangazi. Akasema twendeni. Tukazunguka tukafika mpaka kule kuna nyumba nyuma ya mlima kule. Akatuambia hivi hii nyumba taa zile yani zina kama ikiwaka ujue kuna mtu anapita, kwa hiyo kuna mbwa. Kwa hiyo taa ikiwaka mbwa anaweka. Akasema tupandisheni hivi juu, tukapandisha mpaka mlimani kule juu kabisa. Ndo akatufanyia hiko kitendo. Yeye maanake alivyotuambia yeye ni polisi, tulivyomwangalia tukasema huyu kweli labda ni polisi, maanake alivaa kama kofia ya kijeshi jeshi. Ndo tukasema huyu kweli ni polisi. Kwa hiyo alivyokuwa anaongea, yani anasema mara tutembee kijeshi jeshi, tukasema huyu kweli polisi. Kwa hiyo hatukuweza kukataa.
Akawa anatuashiria kama vitendo vyote vya polisi. Anapiga simu, anamwambia rafiki yake kwamba ameshatukamata anatupeleka ofisi ya kata. Tukaongozana naye pamoja na wenzetu wawili. Tulifika kule wenyewe akaruhusiwa, sisi ndo tukaendelea, tukaambiwa tuendelee kutembea mpaka ofisi ya kata. Tulifika kule tukamkuta huyo kijana mwingine ndo naye tukaongozana naye, akawa anafanya vitisho vyote vya polisi polisi, ndo akatupandisha. Tukawa tunazidi kutembea kule mlimani, kama anatembea anatuepusha na maaskari wengine wanaweza wakatutoza faini kubwa. Kwa hiyo kama anatusaidia akawa anatupitisha ile njia, kwa kuwa siku ni kama tulipigwa sijui na bumbazi sijui nini kitokea yake, kwa vitu tunavishuhudia kama ni vya uongo, lakini mimi wewe ujasiri kama wa kutoa sauti ulikuwa na kidogo, tulikuwa tumefika mlimani juu, ndio akatufanyia hicho kitendo.
Kweli nilirudi kazini jana, ilikuwa saa 12:30. Nilifika hapa, kabla sijaingia ndani nikamtuma mtoto aninunulie mshumaa hapo. Nilivyomtuma, alivyoenda amenunua, inatakiwa arudi, wakakutana na huyo kijana hapo hapo njiani. Ndio huyo akamsemesha, akasema nyinyi kwa nini mnazurura usiku? Kwa nini mnazurura sasa hivi? Nyinyi si wanafunzi, mlikataliwa, inatakiwa mrudi saa 12, muwe ndani saa 12. Wale wakanyamaza kimya, hawakujibu. Sisi alivyotoka nikaona mimi wamekawia hawatoki. Nikatoka hapo nje niwafate, mbona hawaingii ndani? Kumbe yule baba ameshawateka hapo, ameondoka nao. Hapo natoka tu nikakutana na watoto wadogo, walikuwa nao, walikuwa wote. Amesema mkawaambie wazazi wakachukue, waje wachukue barua katani, watatukuta pale Mwembeni wa pale juu.
Hawa watoto tuwapeleke dawati kama tulivyoambiwa kwamba tukiwapata tuwarudishe kule, wao wataenda kuhojiwa kule. Unaona? Kwa hiyo sisi tuliishia tu kwamba mlikuwa wapi, ndo wakatueleza kwamba sisi tuliposhikwa tumepelekwa Mwembeni. Mwembeni ni hapa juu FIFA.
Tulipopelekwa pale, wenzetu watoto wadogo wale wawili wakarudishwa kwamba wakawaite wazazi, sisi watatukuta polisi, sisi ni polisi jamii. Kwa hiyo sisi tuliporudi huku, ina maana wale wakaondoka nao wale watoto wakaelekea Sipto huko. Walipofika Sipto, nasikia wakapandishwa huko kwenye huo mlima kwa juu kule, ndio huko walikoenda kufanyiwa hicho kitendo. Kwa hiyo saa 5 nasikia huyo bwana kawaleta mpaka hapa bondeni hapo, sisi tukiwa hapa, kawaleta mpaka hapo, akawatelekeza hapo, wao ndio wakawa wanakuja hapa nyumbani. Kwa hiyo sisi tulichokifanya kikubwa, zilikuwepo bodaboda hapa, tukachukua bodaboda zile mbili zikawapakia wale watoto na wazazi wao, tukawaambia waende wakaripoti dawati kama vile tulivyoelekezwa. Kwa hiyo watu waliobaki tukatawanyika hapa, tukakutana tena leo asubuhi saa 12 tumekutana hapa kwamba watoto wanatakiwa warudi tena dawati kwa mara nyingine tena asubuhi ya leo.
Wanasema huyu mtu wanamfahamu.
Wanasema hawamfahamu kwa sababu hata huyo mtoto wa kiume inaonekana dalili nilizopewa kwamba naye kapewa dawa. Sasa kama kapewa dawa, ina maana wamekuta na tukio naye pia.
Kwa hiyo waliofanyiwa ukatili huo ni watoto wawili wa kike na wa kiume.
Ina maana watoto wawili wa kike, na sasa huyo wa kiume anakaa Mkimbizi D, kata ya Mkimbizi, akai huku kwetu.